Yes, mi nikiwa naelekea kumalizana na zile international trending stories bana, story nyingine ambayo inaendelea ku make headlines huko pande za Marekani. Yes, moja kati ya story ambayo inaendelea kutrend huku Marekani bwana ni kuhusiana na mtu mzima Kanye West pamoja na mke wake Bianca. Talaka inanukia, talaka inanukia kwenye hii ndoa yao bwana, inavyoonekana, kwa sababu kwa mujibu wa TMZ inasema kwamba Bianca alikuwa akikaa, sio alikuwa, mpaka sasa hivi akikaa na watu wake wa karibu, akiulizwa like vipi wewe na Kanye na nini, mbona siku hizi hatuoni mkitembea peku, hatuoni zile mbwembwe zenu? Anasema kwamba anatamani au anataka kuachana, anataka kudivorce na Kanye. Lakini pia Kanye na yeye alikuwa akikaa na watu wake wa karibu wakimuuliza, kitu ambacho anakisema ni kwamba anatamani tu kuondoka akaishi huko Toronto, akaishi Tokyo, sijui nini, yani maneno ni mengi, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kuna misunderstanding kati yao, na ndoa yao imedumu kwa miaka 2 tu tangu wameoana, na mbwembwe zao zile unajua, na walikuwa na fujo, unajua walikuwa wanatengeneza attention wakitembea. Bianca kama anakuwa ana mavazi yake fulani hivi ambayo lazima watu baki, jamani huyu naye. Lakini pia akiwa anaondoka zake, wakiwa wanatembea kwenye matembezi ya pamoja na Kanye, mara wametembea peku, mara wamejifunika sura hawaonekani, yani ili mradi tu mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka 2 lakini yenye heka heka. I don't know kama ni kweli watapeana hiyo divorce ama ni nini, lakini talaka inanukia Kanye West pamoja na Bianca. Yes, na hivyo ndivyo ambavyo mimi namalizana.
Spotlight.